Fidel Castro inawezekana akawa binadamu aliyenusurika kuuawa mara nyingi zaidi hapa duniani, kuanzia sumu, virusi, mabomu mpaka wanawake, vyote vilishindwa kumwondoa duniani ndani ya miaka 48 hadi pale alipofariki kwa kifo cha kawaida mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 90. Fidel Castro aliboresha ukomunisti katika maeneo makubwa ya Cuba na baadaye akaingia ikulu baada ya kumpindua dikteta na kibaraka wa mabeberu aliyeitwa Fulgencio Batista na kutawala nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 30 na baadaye akamwachia kaka yake aitwaye Raul Castro. Kwa macho ya mataifa ya kibepari, Fidel Castro alikuwa ni dikteta, na hii ni kutokana na kutokwenda sawa sawa na matakwa yao kama ilivyozoeleka kwa nchi ambazo zinasapoti sera za kibepari. Hivyo, kutokana na hilo, nchi nyingi za kibepari hasa Marekani walihitaji mtu ambaye ataendana nao kama ilivyokuwa kwa Rais Batista aliyepinduliwa na Fidel Castro. Jambo hilo lisingewezekana ikiwa bado Fidel Castro yuko hai, hivyo njia pekee ilikuwa ni kumwondoa kwa kutoa uhai wake. Hivyo leo nimekuandalia majaribio mbalimbali ya kuchukua uhai wa Fidel Castro. Makala hii imeandaliwa kwa ushirikiano wa Deo Kayuni Ndauka. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kabla hatujaendelea, ningependa kwanza nikupe historia kidogo ya Fidel Castro. Fidel alizaliwa mwaka 1926 katika eneo la Biran huko Oriente kaskazini mwa Cuba katika familia ya watoto 7. Baba yake alikuwa mwanajeshi mhamiaji kutoka Uhispania aliyelowea Cuba tangu mwaka 1898 na kuwa mkulima wa miwa aliyefanikiwa sana. Ilipofika mwaka 1945, Fidel Castro alikwenda jijini Havana, makao makuu ya nchi ya Cuba, kuendelea na elimu yake ya juu. Huko alisoma sheria katika chuo kikuu cha Havana maarufu kama Havana University. Alipokuwa chuoni Havana University, Fidel Castro alianza kuvutiwa na siasa kutokana na uongozi mbovu wa Batista. Inadaiwa sheria ngumu zilizowekwa chuoni hapo zilimfanya yeye na wenzake watake kuleta mabadiliko. Mwaka 1953 alianza harakati za kisiasa na kijeshi kwa kuanzisha mipango ya kupindua serikali ya Batista. Katika jaribio lake la kwanza, walipigana na majeshi hayo na yeye akiwa kiongozi, lakini hawakufanikiwa. Hivyo Fidel Castro alikamatwa na alinusurika kidogo kuuawa, lakini mwisho wa siku akapelekwa mahakamani kwa kesi ya uhaini na akafungwa jela kwa miaka 2. Baada ya kumaliza kifungo chake, Fidel Castro alikimbilia uhamishoni nchini Mexico mwaka 1955 ambako alikutana na mwanamapinduzi Ernesto Che Guevara ambaye mawazo yao na harakati zao zilifanana, hivyo wakakubaliana kufanya kazi pamoja. Walipokuwa Mexico, walikuwa wakijiandaa na kufanya mazoezi ya kijeshi, na mwaka 1956 walirejea Cuba kuendeleza mapambano. Kwa mara ya pili, Fidel Castro aliongoza jeshi kubwa kidogo la watu kufanya mapinduzi na hatimaye mwaka 1959 dikteta Batista akapinduliwa na Fidel Castro ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 32 na jeshi lake wakachukua nchi. Baada ya kuanza kutawala na kuleta mabadiliko makubwa nchini Cuba na kuanza kuzisaidia nchi za dunia ya tatu katika harakati za kujikomboa, Marekani ikaanza kuiandama Cuba na Fidel Castro. Kama nilivyokueleza hapo awali kuwa Marekani ilimuona Fidel Castro kama dikteta. Na kwa mujibu wa kiongozi wa zamani wa intelijensia ya Cuba, Bwana Fabian Escalante, alidai chombo cha kijasusi cha Marekani CIA kupitia marais wake 11 ndani ya miaka 40 walipanga jumla ya majaribio yanayozidi 600 ya kumuondoa Fidel Castro, lakini yote yalishindikana. Hivyo leo tuyatazame baadhi ya majaribio hayo. Namba 1. Sigara. Kama utakuwa umeangalia vizuri picha nyingi za Fidel Castro, lazima utakuwa umeona akiwa katika pozi mbalimbali akiwa na sigara. Fidel alipenda sana kuvuta sigara, hivyo CIA waliona hatua ya kwanza ya kumuua ni kupitia vitu anavyovipenda. Hivyo mwaka 1961 CIA wakapanga kupenyeza sigara yenye bomu kwa Fidel Castro kupitia kwa polisi mmoja ambaye mpaka leo hajafahamika ni nani, lakini mpango huo ulishindikana kwani baada ya sigara hizo kumfikia askari huyo haikueleweka nini kilitokea baada ya hapo. Namba 2, ice cream ya sumu. Fidel Castro alipenda sana sigara na ice cream, na kwa kulitambua hilo, CIA walimpanga kiongozi wa kundi la mafia apenyeze sumu kwenye ice cream ya Fidel Castro. CIA walimchagua mafia huyo aliyekuwa akimiliki kasino, kwani baada ya Fidel kuchukua madaraka, mafia huyo alifukuzwa na Fidel Castro akapiga marufuku michezo yote ya kamali. Mpango wa ice cream ya sumu ni mpango unaodaiwa kufikia kiwango cha juu kabisa cha kutaka kufanikiwa kumuua Fidel Castro, kwani sumu hiyo ilipenyezwa kwa mhudumu wa kafe ambayo Fidel Castro alikuwa akipenda sana kwenda kula ice cream. Lakini kabla ya sumu hiyo haijawekwa kwenye ice cream ya Fidel Castro, mpango huu ulishindikana kutokana na kwamba sumu hiyo iliwekwa kwenye friji, lakini muda ambao Fidel Castro alitakiwa awekewe, ice cream hiyo ilikuwa imeganda sana kiasi cha kushikamana na friji, ikashindikana hata kutoka. Hivyo hiyo ikawa salama yake na akasurvive tena. Namba 3, makombe ya bahari. Kama ilivyokuwa katika sigara na ice cream, Fidel Castro alikuwa anapenda pia kuogelea na kudive kwenye maji. Hivyo CIA walipanga kutegesha bomu ambalo wangeliweka kwenye kombe lililopakwa rangi nzuri ili kumvutia Fidel Castro kulisogelea na kuliweka chini ya maji sehemu ile ile ambayo Fidel Castro anayopenda kwenda kuogelea ili lilipuke na kumuua. Lakini mpango huo nao ulishindwa kutokana na kwamba wao wenyewe waliona hautakuwa na mafanikio. Namba 4, nguo ya kuogelea yenye sumu. Kama nilivyokueleza hapo awali kuwa Fidel Castro alikuwa akipenda sana kuogelea, hivyo baada ya kuona mpango wa kuweka bomu kwenye kombe la baharini haufai tena, basi wakaamua watafute njia nyingine ambayo haikwepeki. Hivyo wakaamua kuandaa nguo ya kuogelea maarufu kama swimsuit na kuiwekea fungus ambao wangekutana na ngozi ya binadamu, basi ngozi hiyo huanza kupukutika mpaka mtu huyo anafikia kifo. Mpango huu ulipanga kutimizwa kupitia mwanasheria wa Kimarekani aitwaye James Donovan aliyekuwa anaitembelea Cuba na alikuwa anaweza kuonana na Fidel Castro. Hivyo mwanasheria huyo akabeba nguo hizo na kwenda nazo kwa Fidel Castro kama zawadi. Lakini mpango huo ulishindikana baada ya Fidel Castro kukataa kupokea zawadi hiyo. Namba 5, silaha ya kike. Katika taasisi nyingi za kijasusi, mwanamke amekuwa akitumika sana katika misheni za kijasusi katika kuangamiza wanasiasa mbalimbali au watu ambao shirika hilo la kijasusi litahitaji kuwapoteza au kuwaweka mkononi. Hii ilikuwa pia kwa Fidel Castro. Fidel alikuwa na mpenzi wa pembeni aitwaye Marita Lorenz ambaye kwa maneno yake alidai kuwa CIA walimtafuta na kumpa mafunzo, na baada ya muda akapewa misheni ya kumuua Fidel Castro kwa kutumia vidonge vya sumu ambavyo vingeweza kumuua ndani ya sekunde 30. Na vidonge hivyo alitakiwa kuviweka katika kinywaji cha Fidel Castro, lakini Marita alidai kuwa wakati alipofika tu nchini Cuba alijua kuwa hawezi kufanya tukio hilo. Na hata alipokuwa chumbani na Fidel Castro alikuwa akijifikiria sana, na baadaye akaamua kuvitupa vidonge hivyo. Na baada ya muda Fidel Castro akamkazia macho na kumwambia, huwezi kuniua, hakuna awezaye kuniua. Na baada ya hapo wawili hao wakaendelea na mambo yao kama kawaida. Namba 6, kushusha hadhi. Sio kila shambulio lilipangwa kwa ajili ya kudhuru maisha ya Fidel Castro moja kwa moja. Majaribio mengine yaliandaliwa kwa ajili ya kumchafua kwa jamii na kufanya wananchi wake wasimwamini kutokana na mambo atakayoyafanya au kuyaongea kwenye vyombo vya habari. Mbinu hii imekuwa ikitumika kuwashusha na kuwatumikisha viongozi wengi sana ambao wanajikuta kwenye kifungo cha kisaikolojia. Kwa upande wa Fidel Castro, CIA walipanga kupuliza sumu katika vipaza sauti atakavyotumia Fidel ili kumfanya awe na maluelue na aongee vitu visivyoeleweka wakati wa hotuba zake. Walijua kwa kufanya hivyo ingepunguza imani ya watu kwa kiongozi wao na hiyo ingekuwa rahisi kumwondoa.
Katika wakati mwingine walitegesha sigara ya sumu wakijua kuwa Fidel atavuta mara moja kabla ya kuanza hotuba yake, jambo ambalo pia halikufanikiwa. Mwaka huu 1960 walijaribu kupuliza vumbi katika viatu vyake ambalo lingeweza kusababisha ndevu zake zinyonyoke, kwani walihisi itampunguzia kujiamini kutokana na kuwa ndevu hizo zilikuwa ni moja kati ya vitu vinavyokamilisha muonekano wa Fidel Castro. Kwa leo tuishie hapo. Endapo una maoni yoyote, tafadhali unaweza kuyaacha sehemu ya comment au kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa kunitafuta kwa jina la Justin Shedi. Usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe moja ya familia ya watu wanaoenjoy na kufurahia video za Bongo Fasta. Tukutane tena kwenye video nyingine.